Tumekatisha baada ya dharura chache tu kujitokeza, lakini tunamshukuru Mungu afya imerejea kwa usalama. Kwa hiyo tumalizie mazungumzo yetu. Nilikuwa nimeishia pale kwa dada yangu, nimemwambia nenda kapumzike, kama kuna ugali nenda kale, kama kuna chochote nenda kafanye, tuliza presha yako. Nimemsihi tafuta bando 5,000 au ziada, nisikilize siku ya Alhamis nitakavyofafanua, nitakavyofundisha, nitakavyothibitisha kwa niaba ya watu wapate taarifa ya afya. Maisha sio rafiki kwa walio wengi sana, kipato sio rafiki kwa walio wengi sana, na wengi wamechoka, wanatafuta taarifa ya afya. Kutumia mali asili yetu ndio njia pekee inayoweza ikakuimarisha katika safari yako. Tatizo ni kujua ni kitu gani na kitu gani kitumike ili kufikia katika lengo zuri la safari ya maisha. Maisha ni afya. Afya ikiimarika, unaweza ukafanya chochote kwa sababu afya yako iko vizuri. Lakini afya ikiwa mgogoro, maana yake itakulazimu kipato chako upeleke kwenye kutafuta ubora wa afya yako pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi, ili mradi tu afya yako iwe madhubuti. Kwa ni vyema tukaimarisha afya zetu kupitia mali asili yetu. Madhumuni ya mazungumzo yangu ya leo yalikuwa ni kukualika siku ya Alhamis. Nitajaribu kufundisha kwa utulivu ili anayenisikiliza, anayenifuatilia aweze kupata jawabu la afya yake kuwa bora. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kuthibitisha ninachosema kwa mtu kupigania afya yake. Haukatazwi kukata tamaa, haukatazwi kula dawa yoyote ambayo wewe unaona inakufaa, lakini dhamira afya yako iwe madhubuti. Dhamira uondokane na mistari